Cfam TV, House of Prayer.
Watching cfam TV, House of Prayer.
Moyo wangu sifu Bwana, moyo wangu abudu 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 Yesu, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu penda Bwana, moyo wangu penda Bwana, moyo wangu penda Bwana, moyo wangu penda Bwana, moyo wangu sifu Bwana, moyo wangu sifu Bwana, moyo wangu sifu Bwana, moyo wangu sifu Bwana, moyo wangu mwinue Yesu, moyo wangu inua Bwana, moyo wangu inua Bwana, moyo wangu inua Bwana, moyo wangu penda Bwana, moyo wangu pende Bwana, moyo wangu penda Bwana, moyo wangu penda Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu usichoke, moyo wangu usichoke, abudu Bwana, abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu.
You are watching cfam TV, House of Prayer.
Moja kwa moja kitabu ya Luka
Nabo nabo tempalai e Luka
mlango wa 19.
ematua e 19.
Luke chapter 19.
Luka 19.
I hope you have your Bible. Yiolo ajo iyata, aisilig ajo iyata Biblia ino.
Tumaini kwamba una Biblia yako,
Nenemiata nyiang'u.
na kama una ununue,
Indim atimira. Ore Biblia naa ninye enetipat alang ntokitin pookin niata.
maana Biblia ndio kitu ya maana kuliko zote ambayo uko naye.
Neeku ajo nanu amaa eniindim ainyang'u esimu oo nkalisuni 20 ashu nkalisuni 10, paa Biblia enkalifu nabo ashu are ninye miindim ainyang'u.
Kama unaweza kununua simu 20,000 na 10 na zaidi, je, Biblia huwezi nunua na 1,000 na hata chini ya 1,000?
Enemiindim ainyang'u Biblia itodolu ajo eton iyieu Enkai oleng pee kiseyie Enkai ashu pee kinkurrie. Amu ore entoki natii atua ororei lenkai aa Biblia nimitum tina simu naa enitum naa tenkiti kata amu meiting enkima Biblia, meiting enkima nemeye.
Kwa hiyo natumaini kwamba kama huwezi kununua Biblia, inaonyesha kwamba unamhitaji Mungu sana, maana Biblia ndio iko kuna kila kitu ambaye simu haina.
Neeku enetipat Biblia oleng oleng oleng, sidai eniata.
Kwa hiyo Biblia ni ya maana sana sana ukiwa naye
Wentoki sii embuku ninger, enkalamu,
na kitabu ya daftari ya kuandika.
amu ore elukunya ino neme computer ashu neme noshi kuna masaa naanap ntokitin. Neeku iyieu ewueji ninger ore piishuk ang nilo alo aing'or, nilo alo ajo kanyoo duo iteng'ena yiok olairritani ashu olalikioroni, nintoki alo aibirribir anyaal nelotu ayau enkishui atua neyau enkibelekenyata tiatua enkishui ino.
Kwa hiyo ni mzuri sana ukiandika, ukienda nyumbani unaenda tena kutafakari, kusema ni nini mchungaji ametufundisha au mhubiri ametufundisha.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
I hope najua maana masaa ni mazuri kidogo.
Kasidan isai oleng.
So kwa hiyo tu naomba uwe macho.
Neeku taata aing'urani.
Basi nimesema Luka 19 mistari ni 4 hivi.
Atejo taa empalai e Luka 19 irkeek noobaya ong'uan ake,
Basi twende moja kwa moja.
maape nabo o nabo.
Mstari wa 41
41 torkereri
mpaka 44.
mpaka 44.
Na ningeomba pia mwalimu andae, mwalimu Lilian akae awe tayari.
Omon sii emalimui peeku tayari
Na yuni shwari ndarugi anatoki apewe mic.
piishori naa mic.
Unapita huku nyuma
Taalo taa tesiadi amu meyieu nintoki aloolo oleng.
isipokuwa paso kupita pita kila wakati. Najua tunaangaliwa na dunia nzima vile tunavyofanya.
Yiolo ajo ing'oritae iyiok enikiasita olosho olulung'a.
So mnatakiwa hizi vitu mna seti inakuwa sawa na kila kitu, hakuna kuzunguka zunguka kukimbia pale lete.
Kweta idie wueji
Setiwe itulie na kila mtu awe macho, maana dunia nzima inaona wewe vile unafanya, kama umeokoka, kama unasinzia na uko kanisani. Anasema
naitajeuo naigira airura itii kanisa.
kende molchore lina tadua,
Hata rafiki yako anaweza kukuona.
mchumba wako anaweza kuona, ama your boyfriend, your girlfriend, alafu anasema kumbe huyu anaenda kanisani kulala.
Kumbe lolo oshiake kanisa nikiboita ake
Ama mume wako mahali alipo, au bwana au mke wako.
ashu ormoruo lino ashu entomononi ino.
Sasa naona mwanamke wa ajabu ambaye analala kanisani na anaenda kuomba Mungu, lakini anasinzia kanisani na ni mtu wa maana.
Nedol entasat nalo kanisa naa ekimugiro te kanisa naa entasat etipat sii.
Utashangaa siku moja akikwambia hata hiyo kanisa usiende, maana unaenda kulala tu.
Naa nabo kata duo nabo olong mitoki ake alo kanisa amu meeta entoki niloito aas airura ake.
Hakuna kitu hata unasikiliza. Si mimi nakuona kwa simu vile unalala.
Meeta ninye iyie entoki ning'amu.
Wewe unalala wakati watu wanasema Biblia, wewe kumbe uko kwa loiro hiyo ndoki, unaenda kwa Facebook unaenda.
Amu adol ake. Ore isomitae Bibilia iloito ake iyie Facebook
Kwa hiyo kama ni msichana na ambaye yuko karibu kama ule yuko karibu na huyu.
naa eselenkei
Sasa akiangalia mrume vile anasinzia, anasema sasa naye ni Meru ya Tanzania na ule ni Meru ya Kenya.
naa ormeroni le Tanzania elde naa ole Kenya elde.
Sasa anasema hata kama nilikuwa nataka kuolewa na hii jambo.
Ata ninye duo enaa kayieu naayam ele lee,
Sasa hata kama ninampenda, lakini sasa mtu analala kanisani.
kake kamaa oltung'ani laa ekimug ake
Hata tukienda nyumbani atakuwa anasinzia tu.
ekimug ake ata enekipuo ang'.
Anayamke nyanya kwa role ananoje, siuamke.
Akinioa namwambia najoki inyo emekidolta orpastai emipal ele kuak
Siwache kusinzia unaonekana. Si pastor anakuona. Siwache hii tabia. Na kitu tu ilole mwanaume wa ajabu, mwanamke ajabu, shamba turuwaye kidogo.
olturua ilo lee ashu enkitok.
Oltung'ani ovyo.
Ni mtu bure.
Sasa Mungu amkomboe leo.
Mikitalaku Enkai tena olong. Naa tejo Yesu ai.
Sema amen. Tuseme wote Mungu, tuseme kwamba hebu mwambie kila mmoja, sema Mungu Baba.
Mungu Baba,
Inua mkono mmoja juu. Sema Mungu Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba unisaidie katika ibada hii, nisiondoke kama vile niliingia, lakini nitoke nimebarikiwa kiroho na mwili, nipokee kitu katika maisha yangu.
Mungu Baba, jina la Yesu, naomba unisaidie katika ibada hii, nitoke nimebarikiwa roho na mwili, nipokee kitu katika maisha yangu.
Kwa jina la Yesu nimeomba, amen.
Jina la Yesu niomba, amen. Nimeamini.
Ratelebos.
Haleluya.
Alipofika, mstari wa 41, alipofika karibu aliona mji,
41. Ore peebaiki peetaaniki nedol enkanasa nishiraki
akaulilia akisema, laiti ungalijua
nejo enemutu itayiolo
hata wewe katika siku hii yapasayo amani,
ata iyie tookuna olong'i naanarikino eseriani,
lakini sasa yamefichwa machoni pako.
kake isudoyieki toonkonyek inonok.
Kwa kuwa siku zinakuja adui zako
Amu ketii nkolong'i naaponu ore irmang'ati linonok
watakapokujongea
tenekipuo aapuo aakweniki aanyikaki,
anyekaki, watakapokujengea ama ashataki boma, watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru
tenekipuo aashetaki nikishetaki enkang nikiman naa ekiman, nikipuo aapuo
ainyal Pande zote, watakuangusha chini wewe, nao watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe,
ainyial Toombat pookin. Nikinang'aa aji enkop wonkera inonok tiatua iyie. Nemeng'uki osoit shumata osoit.
kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako.
Amu itu iyiolou nkatitin orishat naa
Kwa maana hukutambua majira ya kujiliwa kwako.
iyiolou rishat nikilotokini inonok.
Naomba soma mwalimu.
Soma te Kimasai.
Nejoki, ore pee enyikaki ina anasa, nedol neishiraki, ejo, oi tenaa iyiolo sii ake tele kekun imbaa naayau eseriani. Kake ore taata keisudoro medol inkonyek inonok. Amu keponu nkolong'i nikintamuat irmang'ati linonok orkerenke, nikipunyaki toonkaloli pooki, nikinang'ie enkop, iyie taa onkera niata tiatua. Nemeetae osoit obo tiatua iyie oing'uari eitelekino olikae, amu eitu iyiolou orkekun likibaikinye Enkai.
Yesu ake. Ashe oleng.
Asante, jina la Bwana libarikiwe.
Tamayiana enkarna Olaitoriani.
Itu iyiolou orkekun likibaikinye Enkai.
Hujajua siku ambaye Bwana atakukujia.
Oh, radelebosaya. Andika kama unaandika ujumbe wa leo, kutambua majira ya kujiliwa na Mungu.
Enigira aiger orkilikuai lena olong. Tene piiyiolou rishat oonkatitin nikinyikaki Enkai.
Nikibaiki Enkai.
Nikibaiki Enkai.
Haleluya.
Haleluya.
Kutambua majira na nyakati ya kujiliwa na Mungu.
Ayiolou rishat wenkata nikinyikaki Enkai.
Ukishaandika uniangalie.
Tenindip aigero niking'or.
Wapendwa,
Loonyorri,
ni vizuri kutambua, kujua majira na nyakati ya kujiliwa na Mungu.
sidai teniyiolou nkatitin orishat nikinyikaki ashu nikilotoki Enkai.
Maana usipoelewa majira na nyakati ya Mungu
Tenitu iyiolou rishat onkatitin Enkai
ama ya kujiliwa kwako na Mungu,
ashu nikilotoki Enkai iyie,
utang'ang'ana sana na kuteseka.
naa iyekenya oleng nisilisilo.
Watu tuchukue tu mfano watu wa dunia.
Aitau ake duo enkitanyanyukoto iltung'anak lenkop.
Na hapa sisi maana tuko duniani pia, tumeokoka, ni watu wa kiroho, lakini pia tuko mwilini na tuko katika dunia ambayo watu wote wanakaa.
Ore duo amu kitajeutuo iltung'anak loltau nikitajeutuo kake kitii enkop natii lelo kulie.
Lakini mara nyingi unakuta kwamba tunatambua katika ulimwengu wa mambo ya mwili, tunatambua majira na nyakati ya mambo ya mwilini.
Ore tenkata oombaa osesen ena kishui nikiyiolo oleng irishat onkatitin.
Kuna wakati tunatambua kwamba hii ni majira ya mvua,
Etii nkatitin nikiyiolo ajo erishata enchan ena.
haya ni majira na nyakati ya jua, ya kiangazi.
Ore ena naa erishata enkolong.
Na kutokana na kule kujua majira na nyakati, tunajiandaa, tunajitayarisha.
Ore eimu ina nikiyiolo rishat onkatitin nikirrerrena.
Hatukai tu hivyo.
Mikitoni ake nejia.
Kama ni wakulima wanakaa macho sana,
Tenaa ilaturok neeku aing'urak oleng.
maana wanategemea kilimo hicho.
Amu egira aisilig ina turore.
Kama ni wafanyabiashara wanajua majira na nyakati ya biashara wakati huu, na biashara hii wakati huu, wakati huu inafaa hivi, napaswa kuwa na hii. Wanajua majira na nyakati za maisha ya maisha haya wanayoishi.
Enaa irbiasharani neyiolo rishat onkatitin aajo ore tena rishata naa ena toki sidai tenamir ena, ore tena naa ena.
Lakini utakuta mara nyingi
Kake inepu nkolong'i kumok
kwa watu wa Mungu
tooltung'anak lenkai
walio na imani
oota enkirukoto
hawatambui majira na nyakati ya kujiliwa na Mungu wao ama kutembelewa na Mungu.
meyiolo rishat onkatitin naalotoki Olaitoriani.
Na nashukuru Mungu kwa ujumbe huu ambao tunajiandaa kumalizia mwaka.
Ashe tenkaraki ele kilikuai likigira arrena aidip olari.
Kwa sababu kama una akili nzuri utakuwa unakuwa macho kutambua majira na nyakati, hasa kwenye mambo na hali ya kiroho.
Ore tenira ng'en naa ilo ayiolou rishat onkatitin aaku naing'orisho toltau.
Utakapotambua hivyo, mambo hayatakupata ghafla.
Teniyiolou ina, mikitum imbaa nabo kata.
Yatakuwa yanakuja, unasema nilijua tu haya yatakuja, kwa sababu wewe ni mtu wa rohoni, unatambua mambo kiroho, unaelewa vitu.
Eeku enikibaiki imbaa nijo ai ayiolo ake atasioka ayiolou ena ajo elotu.
Na yakija hayatakupata ghafla.
Naa tenelotu mikitum nabo kata.
Hata kwenye maisha unajua utakapokuwa mtu mzima kiroho, kuna vitu ambayo hayata hata mambo ya mwilini, vitu vya mwili kama ugonjwa, maradhi, shida ndogo ndogo ambayo yanakuja.
Neeku oltung'ani ata mbaa osesen, nyamalitin naaponu.
Maana kuna watu ambao wameokoka lakini bado utakuta anasema kwamba ninajua hii hali yangu nilio nayo, hii homa yangu ni majira yake.
Ore oloirobi lai ashu ena moyian ai naa enkata enye natabawua.
Hata hii hali yangu ya tumbo ikifikaga mwezi huu, hii ni majira yangu ya kuumwa na tumbo, maana nakuaga na ulcers.
Ore ninye ena tenebaya oshi ele apa lenkirobi naitanyamal ulcers.
Maana ulipandwa hiyo na shetani na ibilisi na mapepo, ukatambua majira ya kutembelewa na shetani wakati wa na kukusumbua kwenye ulcers.
Amu kituunoko shetani nena neeku naa iyiolo rishat enyenak.
Na niangalie, na kukusumbua na mambo ya ulcers na shida mbali na vitu vya mwilini.
Nikintanyamal ulcers ontokitin osesen.
Sasa angalia maneno haya.
Ng'ura kulo omon lenkai.
Maneno haya tumeyasoma
Ore kulo omon lekisoma,
ni Bwana Yesu Kristo alipokuwa duniani, alipofika Jerusalem.
Yesu Kristo apa etii enakop kake peebaya Jerusalem.
Wakati alikuwa anaelekea anaingia mji wa Jerusalem kwa sababu ya kuteswa na kisha kuuawa. Sasa Jerusalem haikutambua, haikujielewa, haikutambua wakati wa kujiliwa na Yesu Kristo. Maana ingetambua haingekuja baadaye kuharibiwa na maadui.
Neeku naa ore tenkaraki ore erreten apa e Yesu Kristo etaa eidim etua, neeku naa itu apa ninche eyiolou kuldo ajo erishata enye.
Alipofika karibu, aliuona mji akaulilia
Ore peebaya nedol enkanasa nishiraki.
akisema, laiti ungalijua hata wakati wa siku hii
Ejo oye nemut itayiolo ena rishata nanarikino eseriani.
yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako.
Kake isudoyieki toonkonyek inonok.
Sikiliza mtu wa Mungu, unajua usipoomba kiroho na kuingia katika hali ya Mungu,
Nining'o oltung'ani lenkai. Tenemijing aomon toltau nemijing empukunoto Enkai,
basi kuna vitu ambao unafichwa.
etii ntokitin nikisudoyieki.
Kama utatambua majira na nyakati, kuna vitu ambayo yatakuwa yamefichika kwako machoni pako usijue.
Tenemiyiolo rishat onkatitin, eeku etii ntokitin naisudoro nemidol iyie.
Jerusalem wakati huu Yesu alipokuwa anaingia, yalipaswa, yalitakuwa kama wangejua, wangekuwa na amani wakati wa kujiliwa kwa Yesu Kristo.
Ore Yerusalem netu etayiolito apa erishata eseriani nalotunye Yesu Kristo,
Lakini yamefichwa, yalifichwa machoni pake.
kake isudoyieki toonkonyek enye.
Haikujua, hawako watu wa Jerusalem, wanaosema Jerusalem, watu waliokuwa wanaishi kwenye mji huo hawakujua, ambao ni Waisraeli, hawakujua wakati wa kujiliwa kwa Yesu Kristo.
Tenajo Yerusalem naa Israeli apa omanya ina anasa, itu apa eyiolou elotunoto e Yesu Kristo.
Yesu Kristo ni Bwana wa amani, ni mfalme wa amani.
Ore Yesu Kristo naa orkingi leseriani.
Sasa wangejua, wangempokea Yesu, wangemsikia, wangemtambua, wangemkubali, lakini walimkataa.
Tenemut etayiolito enata etang'amutua Yesu, enata etoning'o, enata eshomo ayiolou, enata iruko, kake etanya.
Maana walikuwa wamefichwa, macho yao yalifichwa wasijue hilo.
Amu ore nkonyek enye nisudoyieki apa pemeyiolo nena.
Mchana wa leo nimekuwa na kuombea Mungu akufungue macho uelewe nyakati na majira ya kujiliwa kwako.
Aomonoki tena dama Enkai nikitabolo nkonyek, iyiolou rishat onkatitin, nikilotoki ninye Olaitoriani.
Haleluya!
Haleluya.
Mungu akufungue macho
Nikitabolo Enkai nkonyek
ili ujue wakati wa kujiliwa kwako na Mungu.
piiyiolou erishata nikilotoki Olaitoriani.
Unajua, ukijua wakati, majira na nyakati ya kujiliwa na Mungu, hutachezea.
Eniyiolou rishat onkatitin, eniyiolou rishat onkatitin nalotu Enkai midala, midala ina rishata niata, nilo alo aasishore esidai,
Hutachezea hiyo muda. Huo muda utatumia vizuri. Utatumia vizuri.
nilo aasishore esidai, amu teneim mintoki adol aigil.
Maana ukipita hutauona tena. Yerusalem, maana ilikuwa imefichwa, wamefichwa wasijue huyu ni nani.
Ore Jerusalem isudoyieki apa peemedol ajo keng'ae ele.
Basi baada ya kuteswa kwa Yesu Kristo akauawa, na kisha baadaye wakamsulubisha.
Ore piisilisili Yesu,
Wakati tu alipo Kufa msalabani na dunia nzima pakawa giza ile mchana, ndipo akasema, oh, kweli alikuwa mwana wa Mungu.
Ore piisilisili neeri nelotu naimin kitok. Basi ore ade nedol ajo kumbe enkerai Enkai.
Walikuja kujua last minute, walikuja kujua dakika ya mwisho kwamba huyu tuliyemsulubisha, tuliyemuua nje ya Jerusalem pale hapa Golgotha, kumbe alikuwa ni mwana wa Mungu.
Neponu ayiolou etulusoitie erishata toldaikai obayie. Kumbe ele lekishomo apik orsalaba te sura e Jerusalem. Kumbe enkerai Enkai apa.
Laiti wakalia mno, wakajuta, wakipiga vitu, oh, tumekosea.
Nitoki aishir oleng. Nitoki ajo kintarruoitie.
Lakini ni too late, wamechelewa kwa sababu hawakuelewa majira
Kake mokure ebaiki. Imutie amu itu eyiolou irishat onkatitin naalotunye Olaitoriani.
ya kujiliwa kwa Mungu. Nimekuja nikwambie wewe uliookoka, tambua nyakati na majira.
Aewuo ajoki iyie otajeuo,
Wakati mambo yako hivi, weka mambo vizuri.
tayiolo irishat onkatitin. Ore etiu imbaa nji, tipika embae sidai.
Haleluya. Niangalie, naomba niangalie.
Ng'uraki maing'urata.
Wakati kama sasa, kama ni kwenye mji wa Namanga, wale mnaoishi kwenye mpaka huu, je, ni wakati, ni majira gani haya?
Ore enkata enaa tenakata, tenaa enkanasa Manga, lelo otii ele polosie, kaa rishata ena?
Wakati huyu mfalme yuko nchi hii yukoje?
Kamaa peetii ele kingi kaji etiu?
Huyu yuko hapa kwa nchi hii yukoje?
Kamaa ele otiu lenaalo kai etiu?
Kwenye mambo yetu, mazingira ya biashara
Toombaa e biashara, e biashara wesiai.
na kazi. Na je, wakati huu unafanya nini?
Kamaa ena rishata kainyoo aas?
Na sisi tulioko kanisani ambao Mungu ametupa neema hii ya kuwa ndani ya sifa,
Ore iyiook otii kanisa, oisho iyiook empiris nikitii atua sifa, nikiituo.
na tumekuja, na kwa muda huo tumekuwa na huyu mtumishi wa Mungu, huyu mzee hapa
Ore ilo tung'ani kiata apa ilo sinka le Nkai
ambayo tumemzoea tu, tuko ni mtu wa kawaida tu, maana anakula ugali pamoja na sisi na nini.
likitamaa oltung'ani le kawaida tenebo oyiok.
Je, hii neema kweli inadumu hivyo, itakaa hivyo?
Kamaa ena piris
Hata mwingine atakayekuja baada yake atakaa kama yeye?
keton nejia etiu enaa ninye likae olotu sa?
Wacha nitumie neema hii, nitumie hii neema, maana sijui kule mbele majira na nyakati itakuwaje.
Ntoo mataasishore ena piris, ntoo mataasishore ena piris amu mayiolo dukuya irishat onkatitin kaja etiu.
Hiyo ndio nazungumzia, naongea vitu vya kiroho na mwilini,
Ina taa agira alimu, agira aimaki ntokitin osesen onoltau,
kutambua nyakati na majira ya kujiliwa na Mungu.
ayiolou irishat onkatitin nikilotoki Enkai.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Haleluya. Meisisi Yesu.
Wangapi wananielewa kidogo?
Kaja taa laagira ayiolou peno
Majira ya kujiliwa na Mungu.
irishat nikilotoki Olaitoriani.
Je, katika mazingira, katika anga, katika hali ya kiroho, je, ni nyakati na majira gani haya?
Kamaa toloing'ang'e, kakwa rishat kuna
Sisi tulioko ndani ya sifa, haya ni majira gani?
yiok totii atua sifa? Kakwa rishat kuna onkatitin?
Biblia inasema
Nejo Biblia
pale mwisho, sababu ya muda, lakini maana alikuwa anawaambia, maana kwa kuwa siku zinakuja adui zako watakapokujengea boma
tenkaraki enkata amu eponu etii nkatitin naaponu nikipuo irmang'ati aashetaki peekiman nikiman
likuzunguke, watakuzingira na kukuhusudu na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako, ndani yako wasiachie jiwe juu ya jiwe.
nikipuopuo aaman toombat pookin, nikipuo anang'aa onkera inonok tiatua iyie, nepik osoit shumata osoit.
Kwa nini? Kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa.
Kainyoo? Amu itu iyiolou irishat onkatitin nikilotokini.
Bwana Yesu atusaidie.
Metaretoki yiok Enkai.
Ni vizuri, hakuna kitu nzuri kama mtu wa kiroho ukitambua majira na nyakati.
Ekasidai. Meetae entoki sidai enaa teneyiolou oltung'ani loltau irishat onkatitin.
Hakuna mambo yatakupata ghafla.
Meeta embae nalotu nabo kata miyiolo.
Hakuna.
Meetae.
Maandiko matakatifu yanasema kwamba Yesu akaulilia mji wa Jerusalem kwamba nyakati inakuja ambao maadui zako watakuangusha,
Nejo sirat, nejo neishiraki Yesu,
watakuzingira, wakuzunguke boma, wakuzungukie, wakujengee boma,
neishiraki Jerusalem ajo etii enkolong naponu irmang'ati nikiman,
wakupige, wakuangamize, waangushe ukuta zako, wewe pamoja na watoto wako.
neuroo sunta inonok, iyie tenebo onkera inonok, nees ormang'ati nena siai.
Adui atafanya hiyo kazi. Kwa nini? Kwa sababu hawakutambua wakati na majira ya kujiliwa na Mungu.
Kanyoo? Amu eitu eyiolou irishat onkatitin naalotoki Enkai ninche.
Mungu akusaidia kufungue macho na ufahamu ili utambue nyakati na majira, ili adui asikupate ghafla,
Nikitareto Enkai minoto ndamunot piiyiolou irishat Enkai. Pee mikitum ormang'ati ina nabo kata,
ili adui asikushambulie pasipo kujua.
pee mekirasaki miyiolo.
Haleluya.
Haleluya.
Najua kuna vitu inawapata watu wa Mungu, lakini ni kwa sababu hawatambui majira na nyakati.
Etii ntokitin naatum iltung'anak le Nkai kake tenkaraki meyiolo irishat onkatitin.
Kwa sababu hauombi.
Amu miomon, Metii enkomono, ming'oru Enkai, miisum ororei lenkai ayiolou imbaa, niyiolou imbaa Enkai.
You don't pray. Hautafuti Mungu, hausomi neno la Mungu ukatambua mambo ya Mungu. Nimekuja kuambia lazima utambue majira na nyakati ya Mungu ili usiingie kwenye hatari.
Ayewuo ajo lasima piiyiolou irishat peemijing batisho.
Haleluya.
Haleluya.
Nashukuru Mungu.
Aisho Enkai enashe.
Kwa nafikiri neema tuliyopata hiyo miaka, hizi miaka za corona ya ile janga ni nini?
Iyieu iyie mikitomo tekulo arin le corona.
Haikutupata bahati mbaya.
Itu etum iyiok naa bahati mbaya.
Ilipokuja sisi tukawa macho.
Ore peelotu nikiaku aing'urak.
Nakumbuka ilipokuja nilishinda, nilikesha hapa nikiomba siku 21.
Aterrerrene naomon nkolong'i 21.
Ndio maana mkawa salama.
Naa ninye pitaseriana.
Mungu akawalinda siku 21.
Nkolong'i 21.
Sitoki ndani ya madhabahu hapa, ndani ya kanisa.
Mapuku tele perere.
Sitoki hapa.
Mapuku.
21 days, 3 weeks.
Nkolong'i 21.
Nikimwambia Mungu, linda hawa,
Najoki Enkai
asiondoke mmoja mkononi mwangu.
torripo peemiwuang' ninye obo.
Kama Mungu umeniita, hii aibu ya mashambulizi ya maadui kwa watu wa Mungu ambalo ni kanisa la Mungu lisiwapate kanisa hili.
Enikimpot esipa, ore ena sulare erasakinoto ormang'ati tooltung'anak lenkai aa kanisa Enkai peemetum ena anisa.
Nikasimama kwenye pengo pamoja na waombezi wengine.
Naitashe teng'erem tenebo okulie aomonok.
Haleluya.
Haleluya.
Tukasimama tukamlilia Mungu, maana tulitambua majira na nyakati.
Nikintashe nikinchiraki Enkai amu kitayioloito rishat onkatitin.
Naomba angalia kitabu nyingine.
Maape ai buku.
Lakini nasema hivi, andika hizi point.
Kake ajito inji,
Tusione mambo ni kawaida.
mikidol imbaa enaa kawaida.
Tusione mambo ni kawaida.
Mikidol imbaa enaa kawaida.
Tumaanishe kwa Yesu na tutabarikiwa.
Maitodolu te Yesu naa kemayian iyiook.
Haleluya.
Haleluya.
Tumaanishe.
Maitodolu, maibalunye imbaa.
Petro alimjua Yesu aliposema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai.
Ore Petro nibalunye apa ajo ore Yesu naa enkerai Enkai naishiu.
Nasema tusione mambo ni ya kawaida, ni kawaida.
Mikidol imbaa enaa kawaida.
Tumaanishe mambo ya Mungu kwa Yesu, tumaanishe tunapokaa ndani ya Yesu na tutabarikiwa.
Maitodolu imbaa Enkai te Yesu, tenikitii atua Yesu naa kemayian iyiook.
Petro alimjua Yesu aliposema Yesu ni Kristo, ni mwana wa Mungu aliye hai.
Etayiolo Petro Yesu peejo ore Yesu naa enkerai Enkai naishiu.
Wakati Yesu aliwauliza, wanajua hilo andiko, lakini tutasoma saa hii andiko lingine.
Ore piikilikuan Yesu, kake kisum.
Alipowauliza, na kule nje watu wanasema mimi ni nani?
Kaajoito iltung'anak teboo kara ng'ae?
Watu wanasemaje mwana? Wanasema mimi ni nani?
Kaajoito kara ng'ae nanu?
Kule nje.
Teboo taa tidie.
Wakasema, wengine wanasema wewe ni Elia, na wengine wanasema wewe ni mmoja wa wale
Ejo irkulie ira Eliya, nejo ira obo lelo loibonok, lelo oibonok apa liapa.
manabii wa zamani. Wengine wakasema wewe ni nani?
Nejo likae ira ng'ae?
Wakasema vitu vingi.
Nejo ntokitin kumok oleng.
Lakini Petro akamwambia kwamba, akawauliza, na ninyi je, wanafunzi ninyi mliokoka, mnaniita, mnanijua mimi ni nani?
Kake ore Petro nejoki loiteng'eni, kamaa ntae kikiyiololo nanu enaa kara ng'ae?
Petro mara moja, kwa kutambua majira na nyakati, akamwambia, wewe ni mwana, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ore Petro nabo kata teyiolounoto orishat onkatitin nejo ira iyie Kristo enkerai Enkai naishiu.
Ukitambua majira, hautayumba kwa Yesu.
Teniyiolou irishat nimilo aikoiko tiatua Yesu.
Hautayumba katika mambo ya uzima wa milele.
Milo aikoiko toombaa enkishui oontarasi.
Utatulia ndani ya Yesu.
Nintirring'a tiatua Yesu.
Hautayumbishwa na vitu vinavyokuja na kupita.
Ntokitin aikoiko naish naa keingiro aimbik tiatua Yesu.
Utadumu kwa Yesu. Utatulia ndani ya Kristo.
Nintirring'a tiatua Kristo.
Utatulia ndani ya kanisa la Yesu.
Nintirring'a tiatua kanisa e Yesu.
Hautayumba.
Milo aikoiko.
Amen.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.